La mama, bonge moja la mdansa. Ukisikiza ni kama rhythm fulani hivi linakuja. Sasa tukae huko twende sokoni.
For real, ngoma inaitwaje?
Yani La mama.
Ngoma inaitwaje? Ah, la mama.
La mama.
Machali Watundu.
Ah, noma kabisa, noma kabisa.
Wako wangapi?
Wawili tu.
Ah, ni wawili?
Hao wengine wote mashabiki.
Nice. Nice, nice. Ngoma ina video?
Noma sana, noma sana. Video sijaiona.
Au. Wage busy.
Video ishatoka? Ah, basi wako mbele kidogo, mbele mbele yao.
Wamejipanga. Mbele mbele kabisa.
Shout out sana kwa Sprite pamoja na Star Times, tuko nao kwenye XXL ya Clouds FM Hot 3 ya 3, na nikukumbushe tu kwamba sasa hivi unajua the way ambavyo mvua inanyesha sehemu tofauti tofauti za Dar es Salaam, Tanzania nini, haikuzuii wewe kukutana na Sprite. Au mchovu nitakuwa nakosea. Yani Sprite.
Look at this girl. We are here talking, she's busy chatting. You see?
Very, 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 very unprofessional.
You see? This is Very, very, and this is not really fair.
Mwache.
Speaking of talent, you have to sit and overview. Like you oversee the special part of the guy that you are looking for. Now you are busy chatting.
Okay,
Like really, like really? Leah, welcome to the show.
Bana.
You really want to go there?
And this is Double XL.
You want to attack me?
I'm right here.
Hey.
And this is my office.
Are you sure?
Look at me now.
Unajua wanawake kwa majibu.
Look at me now.
Haya, sawa.
Here is my office.
Ukianza na hiyo tempo, uendelee na hiyo hiyo tempo.
As long as my brother is there, Naril is right there.
Nitakuback up.
We back up tu hapo tu. Back up.
Kama alivyosema G, dakika 10 nyingi umemwona alikuwa yuko hapa babi like babi.
Like, oh.
Huyu bana leo hii hapa ni bonge moja la show linaitwa Double XL. Tuko hapa Monday to Friday.
Yes.
Tunapiga story nyingi za kuchangamsha hisia zako na kufikisha pale climax, maendeleo. That's the point. Hatuna mambo mob sana tukuchoshe.
Yes, sir.
Au sio bana?
Yes.
Sasa leo tuko na timu moja kubwa sana. Shout out to Kennedy the Remedy.
Yes sir.
Na hawa mami anajihisi kwamba ni mashosti zake. Wako kwa industry muda mrefu.
Yeah, jamani.
Kwanza mami sio mtangazaji hapa.
Wanajua mipango walionayo.
Hapa sio mtangazaji tumemtoa.
Sasa kwanza sio.
Atuongee hapo. Sisi kama university nini, UniTalent bla bla bla.
Unitalent. Wewe.
Kwa hiyo simtambulishi mami.
Asante.
Kusudi tu huku nimepandisha mabega. Mabega yamepanda.
Sasa sikiliza bana, namtambulisha madamu mwenyewe mwenye crown yake ambaye anajua talent ni nini.
Nakwambia.
Ladies and gentlemen, ana afro imekaa namna hii.
Wewe.
Kuangalia vibaya unaweza kusema Ambwene Yesaya akataa.
Live tuko Clouds TV na live kupitia YouTube channel ya Clouds Media. Let's go.
Yeah.
Anaitwa Lea. Sasa Lea yeye atatambulisha jopo lote ambalo analo. Karibu kwenye show, umependeza sana. Ni umetupania hivyo au ni hivyo nakuaga siku zote?
Thank you. Of course I cannot be like this kila siku bwana. How now?
Oh, wow. Umetupania. So,
Come to my house utaniona nimevaa dira. Chini ya wigi huku kuna nywele ziko tim tim.
Aje mwenyewe.
oh.
Aje mwenyewe.
Vibaya mno.
Sema good to see you.
You can come. Ah, nice seeing you too, man. It's been years.
Yeah,
It's been a while. No, last time I saw you in Mwanza.
Yeah. Sema tu nimefurahi kukuona. I love your energy every day, man.
Yeah. Always.
Nafikiria nikupe radio show au TV au tufanye movie series.
Ah, can you guys afford me though?
That's a huge problem.
Yeah.
We'll talk to Naril about that. We'll discuss this. Naril atatusaidia. So may you please introduce these members, this crew of beautiful people in the house.
Ah, yani hapa bwana. Let's start with the beautiful. I'm going to introduce Mommy because you know what? She's part of our team.
Oh.
So I cannot ignore her.
Shida ya mami anapandisha mabega.
Unajua wanawake, we gotta support each other. Yes.
Shida yake ni hapa.
Eh, hapa. Oh yeah.
Anapandisha mabega, anajikuta kameapatia.
Yes. Yes. Women empowerment. I'll start with Mommy Baby.
Yeah. Thank you.
Namitaga the diplomats. Yani diplomat.
Uh-oh.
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 Kabisa, kabisa, kabisa.
Yes, diplomats.
Uh-oh.
Eh?
Uh-oh.
Alafu
Uh-oh.
Uh-huh.
kuna one Mr. Idiosyncratic.
Unaona mambo nini?
Na real.
No, andika hiyo. Mr.
Basi ndo anavyoachaga watoto wa watu akiwa anawajaji hivyo hivyo, wana basi Mungu wangu
Idiosyncratic.
Idiosyncratic jamani.
nimefanyaje?
Adamu uko hapo?
Hiyo itakuwa ni nini?
Na real on the beat.
Nitakuelezea
Eh, salimia wajumbe
Baadaye.
baadaye.
bwana. Eh?
Bwana, it's your boy Naril hapa, the baddest producer, the baddest
Yeah.
Artist.
dancehall artist from East Africa, Tanzania.
Test.
Yeah.
I love that.
Tuko na pleasure sana kuwa na wewe na Real.
Bless up sana.
Una subiri kwanza.
And last but least, sorry to cut you. Sorry to cut you.
Ukishafanya intro sisi tuna jump into.
No, we
Sasa okay, I go with your flow.
gotta proceed, my brother, so that I do not lose my flow. You understand?
I love you. I love you so much for that.
Umekutana leo.
And the one and only jamani, mheshimiwa, the original husband, original husband, Chief Judge Jinako.
Umekutana. Uh-oh.
Wara wara.
Whoa. Anaenda kama mheshimiwa.
Smile yake sasa. Smile yake Adamu.
Mimi naitwa George Sixtus Mdemo aka Chief Judge wa UnitalentShow.
Yes sir.
Unakaaje chini?
Hello, hello.
Keep going, keep going.
Jamani, tuko na mkuu wetu coordinator Wilancia Black.
Please, we need to see that.
Ana sauti jamani, mimi nataka
Welancia.
Wila.
achate mstari mmoja tu. Mstari mmoja tu, baby, show them.
Hii ni talent, unajua inaendelea watu wa matalent tu
Show them.
Ya, kwa mfano mzuri kwao.
hapa.
This is UniTalent.
Ah, we.
Adam, nafikiri mshindi ndo huyu au ni huyu ni mshiriki ni nani?
Huyu ni coordinator. Ma coordinator. Kwa hiyo mtu ambaye anaimba, you know me.
Asa imagine coordinator tu yuko hivyo. Hao washiriki wakoje?
Keep going, keep going, keep going, keep going.
Ehe.
Wamemaliza.
Wale wanasema fresh fresh.
Wamemaliza.
Who are they? Who are they? Who are they? Be like, no, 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 no.
Wadau
Wale ndo masponsor wa kupeleka Ulaya.
Bwana Adam
Yani yule ni mtu ambaye ana passion kubwa sana.
Hawataki kujulikana.
Ukitaka kumjua zaidi, endelea kuangalia hii show, endelea kusikiliza hii show and you will know who he is.
Real, man.
But he's very
nani yuko kwenye,
Yeah.
passionate about UniTalent.
yes.
You know, he knows what he's doing and you know what?
Yeah.
UniTalent is the future.
Lakini Lea, nikuulize. Nilikuwa namuona mzee Kigogo wa Rioba TID kwenye hii. Gava sijamkuta na real. Right now simuoni hapa, namuona Mr.
Na
Skamskari. What happened to mzee TID?
But Adam, I believe he is your friend, no?
He's my friend, yes. That's why.
How come you haven't called him though?
Oh, so I should call him and ask, yo, where are you, where my man?
Hey, mshikaji wako unashaje kumuuliza kwa kitu muhimu kama hichi humuoni, mbona hujampigia simu? Lakini Adam, kama gani?
Unajua majibu ya TID unajuaga kabisa.
He loves you.
Ni straight up, like straight up.
You're afraid of straight up. You're also straight up.
So you want me to call him?
Call him.
Ladies and gentlemen.
On air.
Ngoja ngoja.
Anasimamia show hii ni Kennedy the Remedy.
Wewe mtamaliza hiyo story yenu.
Let me talk to TID, man. Come on, man. Lea says
What?
Naomba niwaambie kitu kimoja. Tuko na Sprite pamoja na Star Times time hii hapa, sawa eh? Na Sprite tunafahamu kabisa time zozote kuwe na joto, kuwe na hali ya hewa kama sasa hivi kamvua hapa na pale na nini. Eh bana, haikuzuii. Kwanza hii haina age restriction, sawa? Hii kwa yoyote yule ambaye anapenda vitu vizuri basi unakaribisha Sprite.
Yes, sir. Yeah.
Unatuliza kiu yako. Hivi lile fundo la Sprite wakati unasubiria kuangalia grand finale au
Tumefunga bana.
Yoni.
Tumefunga bana.
Sema
Basi wakati
Sema
tutakula wakati wa
ukifungua.
ina pop pop.
mtoro. Jamani, shout outs kwa Sprite. Nyuma yako kwa damu huko pembeni. Nani huyo jamani? Nani huyo?
Yani nimefunga mdogo wangu.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Yani kile kigeuka hivi naona kama cha cha piu.
Nani huyo? Achua.
Nakutana mabastola huko piu.
Na bado kafunga hapo.
Ladies and gentlemen, she goes by the name.
Namefunga.
Nimtambulishe?
Yes.
Kweli?
Yes.
Really, mami? You want me to say it? Hey, bana, we need to see you too. It's been a minute, yeah.
Yeah.
She goes by the name Feza.
Fezi.
Hi.
Hi, it's been a while jamani Feza.
It has been. Nimekuja tu kusalimia my former
Actually your family.
Colleagues.
Worker, familia yako.
Yes, my former colleagues na family.
Yes.
Nikakutana na Leah, who's also my sister and my family. Nikakutana naye hapa anafanya this your thing. But I'm so happy to see you. Nimewamiss sana.
Same here jamani.
Sana, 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 sana. I love you guys.
Sana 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 Feza.
Sijui nirudi.
Yeah, why not?
Adam, si unanielewa?
Wewe Kennedy najua unakoenda lakini pause.
Okay, bas, bas.
Inabidi sasa ije kwa upande wangu.
BM kama BM.
Shout out to Feza, man. Feza, she's so beautiful.
Yeah man, yeah.
Yuko tu hapo.
Sana sana.
Na umesmile sana kwa Feza.
By the way, speaking of Feza, Feza Adam.
What's wrong with you?
Ah, no, I love her. I mean, no, we go way back.
Why?
Mtoto wangu, baby sister, yani, oh, warusha wangu.
Huyo sasa. Huyo sasa.
Kaskazini, kaskazini.
A-Town is in the house.
Huyo.
Yani, these ones are family. Leah's my family. Na real is
Nai.
Big time. Way, way back.
family times 400. My papa, my first song after Big Brother was Na Real. G Nako ndo kabisa amehusika kwenye kuandika nyimbo zangu nyingi. Yani yupoko tu studio na mimi.
Aya.
And me, and me, and me.
Adam is sijui Adam nikukumbushe. No, Adam una muda nikukumbushe story.
Adam ni colleague tu.
Kennedy una muda.
Lia.
Nikukumbushe Kennedy a story.
Adamu anabaki kwenye koli.
Kidogo.
Adam is very close to my heart. Sidhani kama anajua. Kuna siku nilikuwa napitia changamoto fulani hivi Moshi Samu akaniacha crying.
Oho.
Adam came to sit with me. He didn't even know what to do.
We.
Akakaa tu na mimi maskini for like an hour. I don't think unakumbuka uko hai.
Oh my God. Oh my God.
Right?
So I am home.
Maskini jamani.
Thank you guys so much.
Yes.
Yo. Yes.
You are home and this is how we roll, man.
Alafu kwa
Hey, kabisa.
Hata wivu.
kuongezea tu Feza, Adam mara nyingi pia oga anakutetea ma brothers wakija mashemeji zake. Anaamua, cheni sister yangu hewani, cheni, acha mambo yako haya.
Eh, bana, vipi style gani? Style gani? Haya, sasa hii ni UniTalent, ndio maana kila mtu yuko hapa na stories zinakuwa ni nyingi sana na nimefurahi kuwepo kwa kila mmoja hapa.
Yes, I. It's for family too.
So Lea, tell us something.
Hujaniambia kwa nini TID ameondoka. Hujasema. Utaki tuongelee na hiyo chapter nafunga na mwachia Sudi Brown kazi yake. You heard? Nahreel.
Yes.
Sikukuona kwenye episode za mwanzo mwanzo.
Kweli kabisa.
Umetokea hapa katikati. What happened?
Mimi nilipigiwa simu na coordinator wa show. Kwanza nilipigiwa simu na Jinako. Then ndio akaniambia Nahreel, tunahitaji service yako as a judge. Zilikuwa zimebaki episode takriban ngapi? 8. 8, yes. Kwa hiyo akaniambia we need you as a judge. Atakuunganisha na coordinator wa hii show. Basi akanipigia simu, then we move forward. Hapo tulipoanza kushoot tu nipo hapo. Tayari.
Jambo jema sana. Chief Judge.
Warara.
Kwa kujazia ni kwamba panel ilikuwa imekamilika, lakini kwa sababu tulikuwa kwenye ukuaji tukaona pia tunahitaji pia producer kuwepo, kwa sababu in terms of judgment ya wasanii naweza kusema mimi na cover vizuri.
Yes, I.
Madam Lea in terms of wasanii pamoja na dancers ana cover vizuri, alkadhalika Mami, lakini Nahreel amekuja kujazia ufundi mwingine sasa, kwa sababu unajua unapojudge inabidi ujudge kitu kikiwa kina package ambayo imekamilika, yeah, kila kitu, yeah.
Sound, body language. Yeah, sure.
Kitu kizuri sana.
Swali la TID unaweza kujibu au sio sehemu yako?
Hapa sio mahala pake leo, unajua kwa sababu tumekuja kuzungumzia masuala ya
Grand finale.
Aiwe.
finali za Unitalent na tuko kwenye msimu ambao ni watatu na tunaenda msimu wa 4, kwa hiyo
Tena iwe wewe.
Sure.
tuna move forward.
Tell us kuhusiana na grand finale.
So jambo jema.
What it is. How do you feel it? How do you see it?
Matumbo yako yana joto, matumbo yana joto. Finali by the way inafanyika Mlimani City tarehe 6 mwezi wa 5 siku ya Ijumaa.
Wow.
Yeah, na tuna washiriki takriban 12, na kati hao kuna madancers, kuna wachoraji, kuna comedian na kuna waimbaji vile vile.
Singers.
Yes.
Ile mshindi anapata kiasi fulani cha pesa na ile trip ya kwenda Holland. Is it still right there?
Ipo pale pale.
Yep.
Mshindi wa kwanza anapata milioni 10, mshindi wa pili anapata milioni 3 na mshindi wa tatu anapata milioni 1, lakini mshindi wa kwanza atapata fursa ya kwenda Uholanzi kwenye chuo ambacho Netherlands Education, ambayo sasa hicho chuo yeye atachagua kitu chochote ambacho anataka kukisomea yeye.
Anataka kukisomea. Hayo ni mashavu sana. Ndio maana tukasema mshindi wa Unitalent mwaka huu ni kama amependelewa hivi.
Sana sana.
Package kama kazito hivi.
Package fulani nzito. So kwa ambao unasikiliza XXL na ulikuwa ufahamu ni nini, Unitalent ni mashindano ya kusaka vipaji vyuoni, si ndio eh? Wako vyuo tofauti tofauti. Nakumbuka mara ya mwisho XXL tuko chuo cha sanaa Bagamoyo, tukakutana na jamaa anapiga beatbox. Yule jamaa alikuwa ametoka ni zao la Unitalent.
Zao la Unitalent.
So shout out sana kwa Unitalent. Imekuwa ni jambo jema sana, ni wakati mzuri sana. Tunazungumza kila siku na vijana na vijana wanatusikiliza wako vyuoni, si ndio? So this is your chance. Tumeambiwa grand finale ni tarehe 6. Itakuwa wapi? Kiingilio vipi?
Mjini Mlimani City.
Yeah. Na kuna jamaa mmoja wa timu anaitwa Jivas, sijamuona hapa.
Haya, sawa. Tarehe 6 mwezi wa 5 Mlimani City grand finale Uni Talent.
Yeah.
Mami Lea. Kiingilio ni shilingi ngapi na tuvae nguo za rangi gani ili tupendeze, msitupite sana mkaja kutuchamba baadaye?
Well, it's affordable for everybody, seriously, because VIP is 30,000 and normal
Sari 30,000.
30,000 kwa VIP.
is 10,000. Yes, so it's affordable for everybody, honestly. And you still have time to actually, hata kama unajichanga changa, you have time.
Okay.
Tarehe 6 sio mbali lakini sio karibu vile vile.
Yeah.
But yes, so it's very, very affordable for everybody, you know?
Uko sahihi kabisa. So VIP ni shilingi 30,000,
Yeah.
Kawaida.
kawaida ni shilingi 10,000. Vyuo ambavyo vinashiriki au vinawashiriki ni vyuo gani? Na
Oh, we have a myriad of different universities that will actually.
Myriad. Nafikiri vocabulary.
Myriad.
Tutajie maneno sio mapya mapya sana.
Umesema? Myriad. Bana bana.
What's the myriad?
Hey, hey.
Myriad. Yani ni mjumuiko. Sasa mimi nitakuwa yeah, you
Yes, thank you.
kaka, sikia, Myriad
know. It's not our problem. Sio biriani kaka.
Yes.
ni biriani la vyuo.
Oh.
You get me, huh?
Mjumuiko.
You get me, right?
Ehe.
Karibu mami.
Yes.
Sawa, tumeingiza vyuo 9 fainali,
Coordinator.
Wow.
Chuo gani chuo?
ambavyo vyuo vitatu viko mikoani, ambavyo ni chuo cha Sauti Mwanza, na kuna chuo cha Mipango Dodoma, na kuna chuo cha Mzumbe Morogoro.
Wow.
Na kwa hapa Dar kuna UDSM, kuna Tasuba, kuna TIA, kuna Muhimbili, kuna IFM, kuna Kampala, Pamoja na Tudaco, Tumaini University.
Hivi chuo cha sanaa Bagamoyo kule ndo wanafundisha mambo
Wow. Tasubo.
Sana.
wapo.
Yeah, wapo eh.
Oh.
Nani hatari?
Wanawashiriki wawili.
I hope la mshinda sasa wao ndo wanafundishwa hiyo.
Sasa cha kushangaza unaweza kuta doctors with talent kutokea
Oh.
Yeah.
hapa Muhimbili wakanyoosha. Haya maisha tu bro.
Kuna
Unajua?
Ni kitu poa sana.
dance.
Big up kwa mwenye hili wazo, ni kitu fresh yani, so much amazing.
Sana sana.
Majaji pia wako so much exclusive. Nisemaje? Mko kitu gani? Mko?
Exposed.
Wako very exposed, yeah. Na nini kingine ungependa kutufahamisha mami?
Kwa sasa hivi tumeshaanza kutoa tickets na tickets zetu ziko maeneo kadhaa ambayo yapo kwenye posta.
Okay.
Unaweza kufuatilia Unitalent, iko Century Cinema, Mlimani City na Aura, alafu kuna David Sportswear Kariakoo, alafu kuna Cutting Master Barber Shop, vile vile kwa Mac Juice, na kwa wanafunzi upande wa Gongo la Mboto kipo kwenye Kampala University.
Oh yeah.
Pia hao watu wanapatikana kwenye Ot app kama unataka kubook online, kama unaona ni hizo sehemu ni mbali. Kwa hiyo unaweza uka download Ot app, OT app. Ukidownload tu utajiregister pale na pia utakuta Unitalent na namna ya kubook ticket online na kuilipia kabisa.
Wow. Kitu poa sana.
Yeah. Yeah.
Unaweza ukatusaidia kutusaidia vituo ambavyo ticket
Nimeshataja.
Ah, okay.
Tayari.
And can I make an addition to that? We also want to really, okay,
Kwa Kiswahili tafadhali.
Kuongezea.
kujazilizia. Kujazilizia pia jamani, mdau yoyote that feels they want to be a part of Unitalent, they should not hesitate to contact us, to ride on with us, because this is a great opportunity to actually change our
Yes.
Yeah, true say man, true say man.
Tanzania, honestly. These young kids are our future. Mimi yani naamini hivyo kabisa.
Mimi pia, sababu ni fresh from school.
Yeah. Yani, yes,
Yeah.
Speaking of kitu ambacho Sister Lea anakisema hapa, shout out kwa Sprite sababu hizi ndo engo zake na ndo vitu anaona.
yeah.
Ah.
Kwa hiyo vijana kama wale wanavyosweat na kutoa jasho pale kuonyesha kile ambacho anacho ndani yao, lazima wanapata kakiu fulani hivi.
Yes.
Sasa ukipop pop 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 na Sprite inavyopenya kwenye koromeo lako pale, yani ni wow, unapata release, relief. What? What? What?
Eh.
Relief, you know what I'm saying?
Na unakuwa mpole.
Unakuwa tu hapo. Shout out to Lea in the house, man. Na real.
Yes.
Leo bana ni siku ya Unitalent. Tushajua mahali tiketi inauzwa, tushajua mahali event inafanyika, tushajua mshindi atapata nini na nini, na tushajua kama we ni judge. Nimefurahi pia kukuona hapa, ni iko nje ya hii lakini iko ndani yako.
Nashukuru.
Niliona page ya sister yangu Aika bana.
Yes.
People used to say, jamani dada mrembo, wow, tunapenda jinsi ambavyo uko na nini na nini na nini. Kwa hiyo hawakujua kama dada alikuwa na tatizo la shingo labda.
Very true, yeah.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia hakuwa anajua kama ana ile.
Hakuwa anajua, hakuwa anajua.
Hiyo inaitwa goita. By the way, tumeongelea chumvi hapa sometime.
Yeah.
Yes.
Goita ni kula chumvi, is it nyingi au chache?
Lack church.
Chumvi, aha.
Unakosa madini joto.
Ukimiss chumvi unapata ile ugonjwa kapata sister yetu Aika. Sasa sababu na really he's right here, anaweza akatugusia gusia tu ilikuwaje akaishtukia ndo ile na kwa nini akaamua labda eti kujenga brand ya fiche sababu ugonjwa ni siri.
Kweli. Aika kuna kipindi alikuwa anahisi. Lakini tulikupo tunasema labda tumenenepa. Unajua sometime tunavyokuwa maisha yanabadilika, unanenepa, unaanza kusema tutakuwa tumenenepa tu, life imechange, tumekuwa watu wazima.
You're right.
Ngoja hapo hapo, mami unasikia lakini ni mwili mmoja. Kwa hiyo mwili mmoja ilikuwa ni tume nenepa.
Tume.
Hivi mami sijui unaelewa? Hivi mami utafika huku kweli kwenye level hizo za mapenzi kweli? Kweli?
So yes, lakini baadaye akawa labda akinyosha hivi mkono hivi anakuwa kama
Atafika baba. Tunamuona naenda.
Maumivu.
anakabwa, una suffocate fulani usiku labda akilala. Kwa hiyo tukasema mama yake tena Aika ndo akamwambia mwanangu, hiyo inaweza ikawa ni goita. Goita ni thyroid, ni kwa Kiingereza wanaita thyroid. Kila kitu, kila binadamu anayo, lakini ikiwa kubwa ndo inaleta madhara. Lakini kila mtu hapa anayo.
Ako nayo, yes.
It's normal. Normal but when it's grown inaleta madhara. Kwa hiyo tukaenda tukatest na inaweza katabika na dawa ukiiwahi. Lakini yake ilikuwa lazima ufanye surgery because it was already Nadhani imechukua kama miaka 3 4.
Ilichukua muda mrefu. Wow.
Na haina dalili. Yani hiyo yani huwezi kujua, inaweza kukaa miaka mingi sana.
Ikiwepo ndo imekuwepo.
Hata wanaume unajua kuna sometimes unakuta wanaume wana hiki kidudu kikubwa hiki, ile nayo ni goita, lakini kuna hapa, kuna ya juu na ya
This is Adam's apple, man.
Yeah, as your name is.
chini.
Ah, okay.
Kwa hiyo yes, amefanya surgery Jumamosi.
Wow.
Surgery ilichukua masaa 5.
Che!
Yes.
Itakuwa ni surgery kubwa eti?
Very sensitive kwa sababu hii sehemu inapita mishipa yote ya fahamu.
Mishipa nini,
Pia kuna sauti, mtu akikosea unaweza ukatoka una sauti nzito au nyembamba.
Sauti. Na really? Unaona usiniite nitumie message.
Yes, kwa hiyo very sensitive, lakini tunamshukuru Mungu ametoka yuko anaendelea vizuri.
yeah.
Hongera sana yes.
God is good, yo.
Yes, nashukuru sana.
Yeah.
Hivyo unajua Nahreel nyie ni hongereni sana. You know what I mean?
Nashukuru.
Sababu vijana wengi ni wanawatizama vinyi ambavyo game ime make sense.
Very true.
Unajua?
Very true, very true.
Wasanii, unajua wasanii, lakini wasanii hawa now is a family.
Very true, yes.
Kabisa.
Wana run industry na kuonyesha kwamba wanajua ambacho wanakifanya.
Very true.
Walianzisha ligi yao ya mpira za miguu nini, kurun matches sio mchezo.
Yes.
Mimi na warawara hapa na Zungu tunajaribu kutengeneza team icheze Ndondo Cup. Tunasumbuana sasa jezi, unajua njumu sasa
Kuwasafirisha.
kuwasafirisha, you know what I mean? Lakini Nahreel na Aika wao walifanya.
Naomba kabisa.
Hongereni for that, endeleeni kutu inspire.
Nashukuru sana.
Na wana timu inaitwa Avocado FC kama na vigezo ile nani?
Nashukuru sana. Bless up sana. No, Navy Kenzo FC. Na Ndondo ilifika finali.
Avocado ni mtaa wenu ule.
Ila avocado mtani kwetu.
Parachichi.
Mtaa wa maparachichi, si ndio? Noma sana. So ni kitu kizuri sana. Na umesema hivyo Adam, walishawahi kutoa mchezaji kaenda kwenye timu ya taifa ya Tanzania.
Watatu.
Watatu
Kwenye youth team ya vijana.
Kweli. Kwa hiyo wewe na Ndondo Cup kama mnaangaliana hivi kwamba bana vipi?
Tupo.
Kweli eh?
Tupo hapo.
Mbona shamasha na Ndondo Cup?
Hivi. Kwani Goita anaweza kaota sehemu nyingine au ni shingoni?
It's bigger. You think it's a game? Better. You think it's a larger. You think it's a game? Extra, extra large. Here we go.
Upendo wa kweli unaanzia kwenye makubaliano ya watu wawili. Ndio maana Mr. Right msimu wa pili unakupa nafasi ya kumpa mtanashati moja jiko mbele ya wadada 18, huku kinara MC Garabi akiwa sambamba na Neema Alois, huku washiriki wote wakipewa ushauri na daktari mkali na surprise kubwa zaidi kutoka kwa mwanadada mwenye experience ya kutosha kwenye mapenzi, Aunty Ezekiel, akisimama kwenye nafasi yake ya utetezi kwa washiriki wa pande zote. Mr. Right Season 2 itakujia kupitia ST Bongo kwenye kisimbuzi cha Star Times channel namba 461 kwa mtumiaji wa antena na 401 kwa mtumiaji wa dishi, na kupitia app ya Star Times On kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku. Mr. Right Season 2. Je, ni kweli uko tayari?
Ongeza vibe na Pata Pata. Niko hapa na good news mbili zote kubwa. Chagua, nianze na ipi? Ya kwanza, wacha nikupe hongera kwa kuwa mmoja wa mamilionea wa zaidi ya shilingi milioni 50 zilizotolewa na kampeni ya Pata Pata kwa kushirikiana na Tigo Pesa kuanzia mwezi Januari. Sasa good news nyingine ni kwamba vibe la Pata Pata limeongezwa zaidi, yani now limekuwa Vibe Pro Max.
Haujasikia vibaya, ni kweli vibe la Patapata limekuwa Vibe Pro Max, yani kubwa zaidi. Chagua wewe ushinde milioni 10 kila wiki, kila Jumanne na Ijumaa inatoka milioni 5 au ile milioni 40 ya kila mwezi. Ushindi huku ni mara nyingi zaidi. Sasa ili kujishindia mamilioni ya Pro Max ya Patapata ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 01 alama reli na uchague 4 lipa bill, halafu chagua 7 michezo, kisha 1 pata pata. Baada ya hapo weka namba box na ulitaka kati ya nambari 1 mpaka 6 na kila chaguo ni shilingi 300 tu. Mamilioni ya Patapata, Vibe Pro Max.
Dada, samani, naomba double kick hapo. Ehe.
Oya mwanangu we, mi kuna kitu sikielewi.
Kitu gani kwa mwanangu?
Siku hizi confidence sifuri kabisa yani.
Ah.
Nikiitwa na bosi uoga, yani juzi kati nimeingia toilet badala ya kwenda haja, nimenawa uso.
Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu, kujiamini.
Double, Double.
Huo nioni mimi.
Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile, hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho.
Nguvu nguvu, mpango mzima.
Ukimwona waifu tu mwambie neno double.
Kunywa kistaarabu.
Ndani ya 88.4 Mtwara.
Salamu za April kubwa zisambae ufukoni, Shangani, Tandika, Chikongola na maeneo yote waliopo wana Klauzania. Baraka ni kubwa.
Sema asante, kweli yeye ni Mungu.
April kubwa.
This is extra, extra large.
My Bella, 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 my Bella. I know you need, no you need Tana. She come with me if you need Tana. I got the keys, but I inside her. My pretty busy, I need your love. I know you wanna see finish. Feeling that we bond already. Can you cool down a bit? I love it when you drive me crazy. Pretty, I need your love. I just need that, I need your love. Give me non-stop, I need your love. I can never bluff, I need your love. Where you wanna go, leaving me solo? I haven't had enough, I need your love. Put you on the cuff, I need some love. I don't need the likes, I need some love. My Bella, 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 my Bella. Steady Eddie with a gun, my shitty. Betty, Betty, can I buy that teddy? I know you ready, can you pass that to me? Any on my hand, I'm ready. I should've known that you were God sent. But baby, I'll hold you down, my baby. Betty, Betty, can I buy that teddy? I'm in the bed and I want that kitty. Oh, my honey, honey, I know you want some money. I got all this on me. Come and hold it for me. My Bella, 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 my Bella.
Hey, hey, hey.
Bella.
Nice. Ngoma fulani hivi.
Oh my Bella.
Bella. Unaweza ukahisi labda hii production labda na huyu msanii anaweza kuwa ametoka kipande cha West Side hivi Nigeria katikati huko karibia na, ama hawezi kuwa Nigeria, anaweza kuwa ametoka labda Sapolo Kagwa hivi nini.
Na, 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 na.
Wapi?
Anatoka Avocado Street.
We.
Plus 255 is the area code Tanzania. Ladies and gentlemen, the industry under mikono ya Nahreel.
Woo!
Ndio hiyo production umeisikia hapo.
Wow. I say. Yaani na ili litakiwa featuring Burna Boy hili.
Mapela.
Eh.
Umeelewa bana?
Nario. Kwa nini mkumtupia bana?
Yes. Unajua mimi naaminigi. Unajua mtu unaweza kumreach lakini naamini, yes.
Unaaminigi au huwa unaamini?
Huwa naamini kwamba unabidi u earn kila stage yani. Kwa hiyo Eddie naamini kwa kipaji chake watamuona tu and then itakuwa rahisi.
Yes, yeah. True.
Unajua sasa hivi wanaweza bana anaweza kukuhangaisha. Yuko kwenye stage fulani atakuhangaisha tu.
Yeah.
Please introduce this kid.
Yes, hii ni nyimbo ambayo ipo kwenye album ya producer ambaye pia iko chini ya the
Wow.
The industry.
industry, anaitwa Cloud.
Oh.
So hii nyimbo ameimba msanii pia ambaye yuko chini ya the industry ambaye anaitwa The Great Eddie.
Wow.
Tulimtambulisha kipindi cha nyuma kidogo, na sasa hivi pia tumeshamaliza albamu yake. Pia kwenye albamu yetu ipo kwenye nyimbo 3.
Wow.
Mafao ya uzeeni.
Yes. Kwa hiyo The Great Eddie, mimi
Safi safi.
Ni kipaji kikubwa kabisa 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 kabisa.
naamini kipaji chake kitatikisa Afrika mpaka dunia nzima. Yes, yes.
Sasa the industry, you guys are so great man. Mnaonaga vipaji na mnavifanyia kazi.
No.
Very true.
No.
Yeah.
Very true. Yani
Lea vipi, ana fit maeneo gani?
yeah. Red carpet host.
Namtafuta maneno.
Manners, manners.
He wants to die.
Leo mimi naona ana fit kwenye acting.
Sana. Yes, movie acting. Wewe unaonaje?
She's actress.
Yes.
Lakini
And a drama, very dramatic. She's very dramatic.
Really, yani.
Drama.
Kiasi kwamba unataka kujua how is her
Angalia facial expression.
Hani ni kivipi yani?
Her boyfriend like.
Uh-oh.
Oh my goodness, I'm
Huyo mnamchanganya.
Sasa hapo Adamu hapo utabidi uende nalo hili swala.
Wewe si ndio ulisema?
Nini tena?
Sikilizeni, sikilizeni washikaji zangu. Tuko hapa kwa ajili ya grand finale ya UniTalent
What do you really wanna
Atawarushia ngumi sasa hivi, atawarushia ngumi.
2022. Sikilizeni washikaji zangu niwaambie. Tukizungumzia UniTalent tunazungumzia vitu vingi sana. Niliuliza kuna jamaa anaitwa Jivas, ni yule host yule.
Yeah.
Sijamuona lakini tutazungumza naye hapo muda sio mrefu. Ila tukizungumzia matunda au mafanikio, yes mami. Mafanikio ya UniTalent. Kuna vitu vingi tunaangalia, si ndio? Bana, show imetoka season, sasa hivi mko episode ya ngapi? Si umeenda mikoani? Hayo ni
Ndio.
Ni mafanikio tosha.
mafanikio. Lakini kuna yule ambaye anaonekana kabisa tuna pinpoint bana, yule yule katoka UniTalent.
Na kunakumbuka hata wakati unaanza show ulipiga donge ambapo ndani yake yuko Priska Hilonga.
Yes. Yeah.
Nikakwambia Kennedy, hili ni zao ambao linatoka kwenye UniTalent. Priska ana rap vizuri sana. Damu unamkumbuka kale kalikuja?
Yes, Priska. Oh, yeah.
Anatokea UniTalent Priska. Pris Billy, yes, anatokea UniTalent.
Nice.
Lakini si hapo tu, season ambayo imepita ambayo ilikuwa ni season 2, pia kuna mshiriki ambapo sasa hivi, if I'm not mistaken, niliona kupitia page ya Madam Lea, amechaguliwa kuimba wimbo wa kampeni kama sikosea wa rais wa Kenya ambaye anagombea
Yeah.
Wow.
urais wa Kenya.
That's money.
Yes. So Madam Lea nafikiri utalielezea vizuri zaidi ni nani, ni alikuwa ni mshiriki wa ngapi na imekuwaje?
Oh my gosh. Wow.
Well, her name is Tasiana Thomas, actually. Oh, she has an amazing voice. Oh my goodness. Yani I would probe everyone to go to her YouTube page. Inaitwa Tasiana Thomas. Ndio alikuwa
Tasiana Thomas.
Tasiana.
mshindi wa pili kwenye season ya the last season.
Iliyopita, season 2. Okay.
Jamani, you guys, that woman's voice or that baby's voice. You know, she's a baby. She's only 21 years old.
Oh, she's Oh, yeah.
Oh.
Lakini mafisi yoyote, anybody who comes
Huyo. Kashabadilika.
Utadili nao.
Let me stay focused. Let me stay
Focus, focus, focus.
focused.
Focus.
Yes.
Kashabadilika tayari.
So right now tunajua kwamba Kenya wameanza
Uchaguzi,
Campaign.
uchaguzi.
kampeni za
Yeah.
Yes, elections in August.
uchaguzi.
So akaimba wimbo kwa ajili ya Raila Odinga ambaye anagombania kwenye hiyo Azimio la Umoja. So actually her song was selected to actually run through.
Wow.
So actually after the finals, sisi we
Oh.
Wow.
are off, unajua eh? She's going to move hand in hand na Raila na atasogeza ule wimbo.
Yeah. Asante.
It's a beautiful song.
Wow.
When you have time, I'm telling you, it's amazing.
Wow.
Sana.
Noma kabisa.
UniTalent ni kubwa sana.
Sana.
Inalea talent nyingi sana. Alafu sio talent tu fulani, zina education ndani yake.
Kabisa kabisa. Very true.
Wow.
Aya, tunakuja kusikiliza huu wimbo wa anaitwa Tasiana.
Tasiana.
Tasiana muda sio mrefu lakini
Hey, bro. Nyimbo za kampeni za siasa bro.
Oh yes.
tunasikiza vile amefanya.
Kipaji.
Alichokifanya.
Kipaji.
Yes.
Focus, focus, Adam. Do not let me interrupt your show now.
Oh, okay. All right, okay.
Huyu anayefuata anaitwa James Tupatupa. Talent yake yeye ni kuanalyze sports.
Hola hola, we them boys, hola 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 hola, we them boys, hola hola. Of course ndio sisi hao kutoka 88.5 Dar es Salaam Mikocheni mpaka 88.1 Mianzini hapa Arusha. Ukipenda sana unaita A City, ikikunogea unaita Chuga, ukipenda sana unaita Chuganstan au vipi bwana? Ndio hivyo venye sina kuanga tu hapa. Hapa tuko zetu kwa ajili ya kuikaribisha filamu ya Royal Tour ambayo tayari wenzetu wamekwisha kuitazama huko maeneo tofauti nje ya nchi, Marekani, New York ama New York na maeneo mengineyo mengi sana. Sasa ni zamu yetu sisi wa Tanzania wenye jambo letu ndio linadondoka hapo twa dwasi. Sasa wazee wako tupo hapa 360 timu ya taifa, lakini pia leo tena wako hapa au vipi bwana, kwa ajili ya kufanya ripoti zote ambazo zinahusiana na kinachotokea hapa kuja huko mjini. Washikaji zangu wa digital kina Nyox na wengineo wengi sana tuko nao hapa, yani tumejaa full house, iko tu hivyo au vipi bwana? Wenyewe wanasema ya better believe ama best believe. Sasa washikaji zangu katika kupita pita Arusha leo nikapita soko moja linaitwa Masai Market. Masai Market ni soko ambalo kwanza lina uhalisia wa Arusha, lakini sana sana Tanzania, kwa maana ya lina vitu vyetu vya utalii.
Hapa Masai Market kuna vinyago vya aina yote, lakini pia ukiachana na vinyago kuna michoro, kuna picha, kuna kacha, kuna vitu vingi sana vinapatikana hapa Masai Market. Tumekiamsha hapa sasa. Wakati napita pita nikawa natafuta engo fulani ya michezo kwa ajili ya washikaji zangu wa nje ya chaki. Nikakutana na mshikaji mmoja akaniambia, bwana sikiliza, wewe si mtu wa michezo yeye. Sasa mimi nataka nikupe dini fulani ambalo tunalifanya hapa Masai Market Arusha. Naamini washikaji zangu wa nje ya chaki na XXL wataipenda yo. Nikaambia okay, hebu nipange. Akaniambia sasa sikiliza, umeona hili soko lilivyo hapa, tumechukua timu za Europe ambazo zina nguvu, Arsenal, Manchester au vibwana Liverpool, Munchen au vibwana Chelsea, the Blues na nyinginezo. Tumezichukua zile timu alafu tumetengeneza utaratibu kwamba kila mtu ama watu fulani wanajiandikisha kwamba wao ni washabiki wa timu fulani. Labda Mchomvu, Kennedy na Mami ni washabiki wa Manchester, Mami, Askofu na Kennedy ni washabiki wa Chelsea, J Joe ambaye leo ni birthday yake, Mina Ali pamoja na Dickson Swai, wao ni watu wa labda Liverpool. Mnajiandikisha hivyo, alafu mkishajiandikisha inatokea siku labda Liverpool anacheza na Arsenal. Arsenal akimfunga Liverpool, wale watu ambao wanashabikia Liverpool kuna kiasi cha fedha ambacho wamekubaliana soko zima, wanakitoa wanakiweka kwenye mfuko wao. Kesho Manchester anacheza na Chelsea, punde punde akimfunga Manchester, basi Manchester wale washabiki wa hiyo timu wanatoa kiasi fulani wanakiweka kwenye mfuko wao wa hilo soko ambao wamekubaliana. Baada ya msimu wa ligi kuu soka nchini England kumalizika, wanaangalia bwana, kwenye mfuko wetu tuna kiasi gani? Wakikuta tuna kiasi kadhaa, wanachukua ile fedha, wanachagua moja ya hifadhi Tanzania, washikaji wanaenda zao kubeng, wanaenda zao kutalii, kuisupport sekta ya maliasili na utalii na vitu kama hivyo, wanaenda kula maisha, kurefresh, inakuwa tu hivyo bwana. Mimi nikaipenda sana hiyo system, nikasema ni bonge moja la issue. Tutazungumza nao kesho fresh, wasikie wenyewe nani amekuja na idea na utaratibu wake ukoje, utekelezaji wake ukoje, na timu gani so far tunataka kujua imekwisha changa fedha zaidi ama huwa inachanga fedha zaidi au vipi bwana? Iko tu hivyo, si ndio bwana? Naendelea kuenjoy Arusha Geneva of Africa au vipi bwana? Kuna madini mengi sana yanakuja, endelea ku stay ama endelea ku tune Clouds FM. Chichichia Turpa the Wonder Boy Wonders performer yo. Tukutane Instagram at James Tupa Tupa.
Mwambie kaka yako mami, ongea naye kabisa.
Yani tupa
Hizi
Anafanya nini?
tupa yani
mambo za jijijia. Jijijia. Town ile ujue. Jijijia. Bana, oya Fido. Fido, namwambia bana.
Achana.
Bana Fido tupa tupa yuko bana. Oya, Fido.
Hey, yo, this is Conboy Kanabino represent the baddest OG, and I'm listening to Double XL. We gonna be right back, you feel me? This is
XXL, baby.
Up in the air.
Unakimbizana na siku kwa majukumu unayopaswa kukamilisha kwa wakati. Bado una mazungumzo mazito huku ukijaribu kuendelea kuwa mtulivu. Umebeba majukumu mengi mazito mabegani mwako na joto ni kali sana, lakini hupaswi kutoka jasho. Kila kitu kitakuwa sawa. Kupata utulivu ni rahisi mno. Mambo magumu tokea. Baki na utulivu ukiwa na Sprite ya baridi.
Aya, msukosuko ndo mwendo wa ngalawa. Hey, kiza kingi karibu ya kucha. Ukuja kwenye ngoma mwanangu, msiba babako siji zote shughuli hizo. Wakati wetu wa ukae umejipanga.
Yes, ni wakati wa kusajili timu zitakazoshiriki Ndondo Cup 2022. Twende pamoja kwa ada ya shilingi 300,000 tu. Fika ofisi za chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, jisajili na ufanye maandalizi. Kumbuka, idadi ya timu ikikamilika, zoezi litafungwa. Ujanja ni kuwahi.
Ndondo Cup 2022. Twende pamoja.
Wananchi,
Kuelekea Jumamosi ya dabi ya Kariakoo na dabi bora zaidi ukanda Afrika Mashariki na Kati. Chapa GSM wanakuletea ofa babu kubwa, wewe shabiki, mpenzi na mwanachama wa Young Africans na mpenda soka. Inunue sasa jezi mpya msimu huu kwa shilingi 25,000 tu, yenye kuambatana na tiketi ya bure. Na pia kamata ofa ya jezi ya msimu uliopita kwa shilingi 15,000 tu, ikiambatana na tiketi ya bure ya mzunguko. Pata ofa hiyo kwenye maduka GSM Salamanda Tower, maduka GSM Mlimani City, GSM Sasani Mall, GSM Pugu Mall, makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, Sunderland, the only one, Kariakoo, maduka Mr. Punguzo Magomeni Mikumi na Mr. Punguzo Salamanda Tower. Ipate sasa ofa hii ya jezi na tiketi kwenye mahema maalum ambayo yatakuwepo uwanja wa Taifa Gate D, Mbagala Zakhem, Mbezi stendi ya Magufuli, Gongo la Mboto kituo cha basi, kituo cha mafuta cha Puma Mwenge na kituo cha mabasi cha Tegeta Mwisho. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
This is extra, extra large.
Double XL Clouds FM tuko live na timu ya UnitalentShow ambapo umetukumbusha kwamba bana grand finale ni tarehe 6 pale Mlimani City. Get yourself ready, na kama bado haujapata tiketi yako unaweza uka download application ya OT, inaitwa OT app.
Ot Ot app.
OT app. OT app.
You download it.
Ukisha download pale unapata tiketi yako pale, si ndio? Na kingine
OT app.
OT app. Ukisha download ukiingia pale unakutana na nini?
Unakutana na UniTalent.
UniTalent.
Na itakupa maelekezo jinsi ya kubook ticket online kama utashindwa kufika kwenye vile vitu ambavyo vimevitaja.
Right.
Safi kabisa.
Lakini pia baadaye ningependa mtoe shoutouts kwa makundi ambayo yameingia final. Kama mnaweza mkawa mention hapa, yes.
Yeah,
na watu kama wanajua waanze kujiandaa kwa ajili ya kuja kuwapigia makelele na nini.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Tukizungumzia mafanikio nilisema tutakuja sikiza wimbo kidogo ambao umempeleka Tasiana imemvusha boda bila kutumia boda boda.
nyimbo ya kampeni, yani ni kama official songs kwa ajili ya kampeni ya rais, so kitu kidogo najua kina Jinako na Vikenzo ni nafasi ambazo wao wenyewe wangezihitaji.
Sisi tunaimbaga sana bwana nyimbo za kampeni bwana Bongo bwana.
Bongo tunaimba kweli kweli.
Wewe.
Huyu hapa anaitwa Tasiana Thomas. Wimbo unaitwa Tushikamane kwa mbali Sikiza talent.
kidogo, yes.
Umoja wa Kenya tushikamane. Baba Uhuru Kenyatta, umejawa na upendo siku zote, utaishi kwenye nafsi zetu. Barabara zimejaa, hospitali ndo balaa, ajira kwa vijana, tunashukuru sana.
Wow.
Say.
Wow.
Karibia nyimbo basi jamani, tusikilize nyimbo.
Sikiliza wimbo kwa sababu ni wa kampeni. Sisi tulikuwa tunataka tusikize tu talent kidogo. Shout sana kwa
Alafu nimependa sababu ni mbongo Tanzania, lakini ameona fursa kutoka nchi nyingine.
Kweli.
Ameimbia na amekuwa verified, amepenya. So
Chief Judge hapo anakuambia imagine, na huyo ndo sio mshindi hasa. Alikuwa ni mshindi wa pili.
Hongereni sana.
Hao washindi je?
Mnafanya kazi sana.
Washindi walikuwa dancers last year.
Mnafanya kazi kubwa sana. Congratulations for this.
Yeah.
Na tuko tayari kwa ajili ya tarehe 6 Mlimani City. VIP shilingi 30,000, kawaida shilingi 10,000.
Tarehe 6.
So friends, tell a friends, ni time ya kupata vibration.
Kabisa. Adamu, si tunaondoka, lakini kuna yule host ambaye hajafika hapa. Kumbe nimeambiwa alikuwa anafanya tour kwenye vyuo na yuko live kupitia Double XL. Jivas.
Yo yo, inakuwaje Kennedy?
Mambo vipi?
Bwana poa sana, naona mzuka sana hapo leo Clouds FM XXL. Mambo ni moto.
Tuko na Lea.
Na nimemsikia Lea, nimesikia na Real. Nimesikia vibe ambayo wako nayo hapo jaji wetu kuelekea kwenye finali zitazofanyika pale tarehe 6 mwezi wa 5 Mlimani City Hall.
Safi. Wewe uko wapi?
Bwana mimi napiga zangu tour kwenye chuo baada ya chuo, lakini muda huu unavyoongea na wewe niko UDSM, au sio bwana? UDSM ni moja kati ya chuo ambacho kimetoa washiriki wawili. Kimemtoa Julius John comedian, lakini pia kimemtoa Glory Nyangu ni mwimbaji huyu. So UDSM niko na wanafunzi kibao hapa pembeni yangu na wanakusikia muda huu. Sasa labda unataka kusikia kuhusu nini kutoka kwao?
Tunataka tusikie wakisema yeyo.
Yeah!
Kwanza, subiri kwanza.
Imetosha bado?
Sikusema wanaume, mimi nilisema wanaume. Nilisema nataka kina dada wakisema Sikia.
Okay, ladies, Okay, hapa sasa. Hii ni kwa niaba ya Adamu Mchomvu.
Ngoja, nisikilize.
1, 2, 3.
Kaka umeshinda.
Mpunguze wivu sasa.
Hiyo ndio vibe ambayo inapatikana hapa UDSM. Lakini najua mnafahamu zaidi kuhusiana na kwamba tiketi zinapatikana wapi, finali itakuwa lini, lakini sijui kama mnajua kuhusiana na vibe ambayo wanayo UDSM hiyo siku ya tarehe 6.
Ndio. Hebu tufahamishe.
Bwana, kikubwa ni kwamba zoezi la kununua tiketi limeendelea kwa kiasi kikubwa sana hapa UDSM. Kila mtu ana haraka, anaona kama siku haifiki. Na kwa ushahidi zaidi, labda ungeongea na mmoja kati ya watu ambao niko nao hapa. Chagua jenda, Adam, kwa niaba.
Nipe wa kiume maana najua mnachofikiria.
Bora umejiwahi.
Bwana, ongea na Adam Chomvu na uko live kupitia XXL sasa hivi ya Clouds FM.
Bwana brother Adam Chomvu, vipi?
Bana, uko vizuri, uko live kupitia The Super Brand Radio. Unaitwa nani?
Bwana, ongea Chimwanda Wilson kutoka UDSM Creative Art.
Creative Art.
Kwa ajili ya mwanangu hapa Ududu Mwingi. Mwanangu kwa ajili ya kumsupport na sisi kama darasa na tushachukua tiketi kama zote.
Nakubali.
Tushachukua tiketi kama zote mwanangu.
Bana, nakubali sana, nakubali sana. Unawakilisha mkoa gani Tanzania hii?
Mwanangu mimi nawakilisha Sumbawanga mwanangu, kule kwa Wachanga, au sio?
Asante Sumbawanga, up to UD kuchukua ma knowledge. Supply maujanja kaka, nimefurahi kuongea na wewe.
Lakini baba Adamu Mchomvu.
Niambie.
Waambie wana bwana zile pesa za UD zitamwagika hapo mlimani tarehe 6. Kwa hiyo wanazo pesa zetu tutazimwaga siku hiyo mwanangu.
Hebu nipe moja, nipe moja.
Asante muda.
Nipe moja.
Mwana anaitwa Ududu Mwingi.
Atakuwa ndo mkali wao.
Comedian.
Bwana Adamu, kama nikiendelea kuongea na wewe kuhusiana na hawa watu hatutamaliza. Mimi naomba niache tu niendelee kufanya ambacho kimenileta hapa UDSM.
Asante kaka. Umetisha sana, umetisha.
Bless, bless, bless Jesus.
Haina noma, asante sana hapo Clouds FM XXL.
Na all the way kutoka UD, huyo jamaa ambao wanamshangilia washikaji zake ni comedian.
Ameingia finali.
Kwa hiyo washikaji wa vyuo vingine pia waangalie jinsi ya kuwa backup ambao wanawakilisha chuo chao, si ndio?
Na kwa kusema hivyo Adamu, hii ndo listi sasa ambao wameingia final. Ukiachana na Ududu kutoka
Yeah,
Kutoka UD.
Napenda na jina mami.
Kwa kweli nani?
Au practical.
Ukiachana na Ududu kuna Afro Dreams Dancers.
Afro Dreams Dancers.
Ya, hao ni kutoka Kampala, wako vyuo vitatu tofauti.
Kwa nini mnapenda kuachana na
Kuna TIA pia, kuna Stefano Mikwego kutoka Tudako, kuna WC Dancers ambao wanatoka Muhimbili, kuna Miriam Samuel anatoka DSJ, kuna Soka Miriam anaimba.
Miriam anafanya nini mwenyewe? Okay.
Yeah. Okay, kuna Soka Osmond anatoka St. Augustine Mwanza, huyu ni comedian. Kuna Amir anatoka chuo cha mipango Dodoma, huyu ni mwimbaji. Kuna African Cousins, hili ni kundi la waimbaji wanatoka Tasuba, Bagamoyo. Alafu kuna Glory anatoka UDSM pia ni mwimbaji. Kuna Untouchable rapper pekee ambaye yupo kwenye mashindano haya, anatoka NIT. Kuna Amor, huyu ni mchoraji anatoka Mzumbe University Morogoro.
Shout out to Amor.
Yeah, kuna Mbonde Juma, huyu ni mwanamashairi mrishompoto fulani hivi anatoka Tasuba. Vile kuna Julius Ududu, huyu ambaye mmetoka kuongea na washabiki wake.
Okay.
Hivi Lea, ingekuwepo enzi zile huko chuo, ungekuwa front line pale kwenye kwa ajili ya talent.
Can you elaborate what
Hii ingetokea kipindi kile we uko chuo.
Mimi sijasoma chuo lakini.
Okay, university.
Oh, chuo is university, okay.
Basi Adam tufunge tuondoke.
Ungeshiriki kwa talent gani? Ungeshow what?
Oh my goodness, I'm so talented in many areas, like honestly.
Forget about that one. That is kind of privacy. Ile ya watu kuona. Acha ile ile.
Asante kwa kuenjoy Double XL.
I would have danced.
Hey, come on, man.
Ninge dance. Ningeshiriki kwenye dancing.
Which kind of kuna raga?
You know I'm a choreographer, eh?
Oh.
First of all. Yes. Pia ningeweza ku dribble basket. Ningekuwa na basket sasa hivi hapa ningeonyesha how to dribble the ball because I used to be in the team in high school. I'm a basketball player.
Unajua, what I'm happy, I'm happy for you.
Yeah. Yeah.
Yule Madea is trying to act to be someone wakati you are natural born Madea hapa here, man.
Asante kwa kuenjoy Double XL. Kesho tena saa 7 mpaka saa 10 time Amplify.
Kila nikifikiria taswira inanijia jinsi ulivyoniingia moyoni mwangu, wakati wa furaha na huzuni zote ninakupa tabasamu, Nakupenda, ninakuthamini, kuwa unachotaka Tanzania. Oh, ninakufungulia dunia.
Mabibi na mabwana, karibuni kwenye ndege namba 88.5
Dar es Salaam.